Rais mstaafu na kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta amewashauri polisi kukataa kutumiwa kusuluhisha tofauti za kisiasa. Uhuru aliyesema hayo baada ya polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya wanachama wa makundi pinzani katika ofisi za chama hicho. Kenyatta ambaye alizuru makao makuu ya chama hicho kutuliza mgogoro huo, aliitaka serikali kutoingilia shughuli za chama cha Jubilee, akisema chama hicho kina uwezo wa kushughulikia masuala yake ya ndani.
Kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameonekana hadharani kushughulikia masuala yanayoendelea katika chama cha Jubilee. Rais mstaafu alionekana akiwa na Jeremiah Kioni, ishara kwamba anamuunga mkono katibu mkuu huyo wa Jubilee na maafisa wengine.
Na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje, wawache kuja kutumiwa kusumbua wananchi ambao hawana shida lolote. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions in a peaceful manner.
Awali baadhi ya wanachama wa Jubilee walijaribu kutoa mamlaka kwa nguvu. Mzozo huo uliovutia maafisa wa polisi waliotumia vitoza machozi kuwatawanya makundi pinzani ya chama hicho.
We wish to clarify certain matters for the benefit of our members and the general public. This is because some leaders have engaged in this disinformation campaign that is casting our party in bad light. We have a responsible leadership that respects the rule of law. That is why we have taken a low profile since the next meeting of the 10th February 2023.
Here, I want to appeal to the Honorable Kioni. Kenya is not a banana republic. Kenya is a country governed by the rule of law. We will not allow you to operate in a manner that only fits your own thinking. We want you to accept that now you are the former SG, they are the new officials. This party has a constitution. Kenya is a country governed by the rule of law. And please don't be a nuisance to the neighbors here.
Kizaazaa hicho cha leo kilijiri baada ya maamuzi kadhaa kuthibitisha kuwa kundi la Jeremiah Kioni bado linaongoza chama hicho kihalali. Khalid Abdullahi, Darubini.